Asante sana Mheshimiwa Mhandisi Stella Martin Manyanya, atafuatiwa na Mheshimiwa Constantine John Kanyasu. Mheshimiwa Deo Ndejembi ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, nami naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Chege. Ukweli ni kwamba barabara hasa za vijijini zina hali mbaya sana. Mheshimiwa Spika, nipende kutoa mfano halisi. Barabara ya kutoka Nyoni mpaka Mitomoni, eneo la Lipalamba, pale kulikuwa na daraja lilijengwa lakini halikukamilika. Matokeo yake mama mmoja alikuwa anajifungua watoto mapacha akashindwa kupelekwa hospitali. Gari ikabidi litafute upande mmoja lisimame sehemu moja, litoke upande mwingine lisimame. Mtoto mmoja akafanikiwa kujifungua hapo hapo darajani, mwingine hakutoka. Baadaye walivyomvusha kufika njiani, yule mama mtoto akampoteza. Mheshimiwa Spika, tunatambua jitihada ya serikali yetu, hiyo haina ubishi, lakini kwa maendeleo na shida zilizopo hasa kwa barabara zinazopita mwambao, wakati mwingine mito ile inakuwa ni mikubwa, inajaza maji kiasi kwamba watoto wa shule utakuta siku tatu hawajaenda shule, walimu wengine wanavuka wanakufa. Tunaomba sana hii bajeti ambayo sisi wenyewe tulidhamiria angalau tuchangie kiasi fulani cha fedha kwenye mafuta ili iweze kusaidia maeneo hayo, basi zipelekwe ili iondoe hiyo dharura, lakini pia kupata ufumbuzi wa kudumu hasa kwa barabara zote za TARURA na TANROADS. Asante sana Mheshimiwa Spika.